Je, unaheshimu wazazi wako? Je, unawaheshimu wazazi wako? Je, unapenda wazazi wako? Tuwe watu ambao tunaheshimu wazazi. Dunia saa hii ni tofauti sana. Dunia saa hii ni tofauti sana. Tunapaswa ya kwamba tuheshimu wazazi wetu. Inapaswa ya kwamba tuwatii wazazi wetu. Miaka zetu zitaongezeka tukiwaheshimu. Tuheshimu baba na mama. Na hata wazazi wetu wa kiroho tuheshimu. Wewe ndugu umetumwa na mama au baba yako. Mimi niliona kijana mwingine ametumwa, anarushia mzazi wake mkono. Mwingine ananyoshea mzazi wake kitole. Unapunguziwa miaka yako kuishi hapa duniani. Unapunguziwa miaka yako ya kuishi hapa duniani. Usipoheshimu wazazi wako, miaka yako inapungua. Kuna wengi hawajui, hawafahamu. Tuheshimu wazazi wetu wa kiroho. Tuheshimu wazazi wetu. Wewe ukitumwa, usiseme ha, mama wewe unasinya nini. Kuna mwingine nikapata ya kwamba ametumwa na mama yake. Namwambia mama, sutume Dania aende. Na yeye ndiye ametumwa. Choni, niendee kitu fulani kwa duka. Ati wewe sutume Dani, mimi niko shughuli. Hana adabu. Kizazi ya saa hii hakina adabu. Watu wamepotea, wamekosa kuheshimu wazazi wao. Wengine hata wanashikia wazazi wao kisu ama visu. Ananyoshea mzazi wake kitole. Nataka nikuambie, siku zako zinapungua hapa duniani. Siku zako zinapungua. Heshimu baba yako na mama yako, ndiposa siku zako ama miaka zako zikaweze kuongezeka hapa duniani. Heshimu baba na mama. Heshimu wazazi wako wa kiroho. Waheshimu, usitumwe, usiwadharau, usiwanyoshee kitole, unajipunguzia miaka. Kuna wengi ambao hawajielewi kabisa. Hawaelewi ya kwamba mzazi ni baraka katika maisha yao, lakini wamemsahau pia Mungu. Wengine wamemsahau mpaka Mungu. Hawamthamini kuwa ni Mungu, hawamuhofu Mungu. Wizi imejaa kanisani. Wizi imejaa kanisani. Watu hawamuhofu Mungu. Niliona kwenye television Ruto alienda kanisa fulani, mahali fulani. Akatoa sadaka ya milioni 2. Ilikuwa milioni 3. Hiyo ni sadaka ametoa. Lakini watu wanasema atapelekaje pesa mingi kanisani? Watu wanasema ya kwamba, wengine wakasema tutaenda tuingie kwa hiyo kanisa, tuibe hiyo pesa, tutoe hiyo pesa. Msicheze na Mungu. Msicheze na Mungu. Ukiona mambo kama hayo usiingilie, kwa sababu yatakumaliza. Kizazi ya saa hii, hatuheshimu Mungu, hatuheshimu wazazi wetu. Tumekosa utu, tumekosa adabu, hatumuheshimu Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, nakuomba, heshimu wazazi wako. Heshimu kwanza Mungu. Ukishaheshimu Mungu na Roho Mtakatifu, atakupa direction katika maisha yako. Atakupa direction. Kuna vitu ambavyo ukiwa na Roho Mtakatifu atakushauri.
Utaheshimu wazazi wako, utaheshimu wazazi wako wa kiroho, utakaa kwa njia ya utakatifu. Hiyo ndio mambo ambayo tunahitaji Mungu atusaidie ili tufike mbinguni pamoja. Natamani twende pamoja, natamani nami nifike kule. Ndio maana najikaza ili nikusimulie habari hii, ili twende zote. Siku moja parapanda itakapolia, utakuwa tayari. Utaulizwa ulifanya nini duniani, ulitenda nini? Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na Bwana akubariki sana, na Mungu akutende mema. Wewe kama unatii, tii kuanzia sasa. Waheshimu wazazi wako, baba na mama yako, wazazi wako wa kiroho, na umheshimu hata Roho Mtakatifu, na umpende Mungu zaidi, na Mungu akubariki.